Linaweza likawa na vurugu sana, kwa sababu waasi wanaweza wakafanya lolote kwa sababu hawapati upinzani mzuri. Kwa hiyo unapotumia 4A9 maana yake unaimarisha ulinzi wako na kuondoa magonjwa yote nyemelezi. Ndio maana sina hofu kusema tumekuwa na suluhisho kwa sababu ya takwimu ninayoipata au maelezo ninayoyapata kutoka kwa watu wanaotumia 4A9. Kwa unapotumia 4A9 maana yake uko sehemu salama na unatakiwa kujivunia hilo katika safari ya maisha. Naam.
Mtazamaji wetu mwingine ambaye alikuwa na swali hapa anauliza, je, vipimo gani ni sahihi na salama mtu kupima HIV?
Hilo ni swali zuri na nikae kidogo hapo. Ugonjwa huu ulipoingia katika nchi nyingi barani Afrika, watu walikuwa hawajawa na uwezo wa kutambua na kutafuta njia bora ni ipi na kuweza kukabiliana nao. Kwa hiyo watu wameendelea kuvumbua, hatimaye wametuletea kipimo cha awali kinachoweza kujua mtu huyo sasa hivi amepata maambukizi. Hiyo ni awamu ya kwanza, lakini walienda mbele zaidi kutizama mfumo wa kinga uko vipi, kwa sababu kinachoingia kinaenda kumaliza mfumo wa kinga. Ndio neno ukimwi linakuja kupatikana, ukosefu wa kinga baada ya kinga kupoteza dira katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ni awamu ya pili walikwenda, lakini awamu ya tatu wakaona ni vyema wajue kilichoingia ndani ya mwili ni kitu gani. Ndio wakaanza kutengeneza mashine inayotambulika kuwa viral load machine, yani kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu uko katika kiwango gani. Sasa watu wanatumia sana fursa. Kila kampuni inajaribu kuja na wazo lake na ubora wake. Ni sawasawa na simu, unaweza ukanunua simu kutoka China, lakini ni tofauti zaidi simu hiyo inaweza kuuzwa katika taifa la Kiarabu au Marekani au taifa lingine. Kwa hiyo mgonjwa anatakiwa kuwa makini na kile anachofanyiwa ili aondokane na mashaka au kupata majibu ambayo sio rafiki. Kwa hiyo kila nchi ina kipimo chake ambacho wao wanakiamini au wamekiagiza kwa niaba ya kumpima raia wake au mtu ambaye yuko ndani ya taifa lake. Lakini mimi katika research yangu, katika utafiti wangu kutafuta kipimo bora ni kipi, kwanza nimekuta kuna vipimo vingi sana vya HIV. Kwa hiyo mtu ana kila sababu ya kutazama ile kampuni ambayo inaotengeneza kitu kwa ubora ule ambao yeye anahitaji ndio aweze kutumia ili aweze kupima. Kwa hiyo vipimo vya kawaida tu vinaanza kutambua mtu huyu ni positive viko zaidi ya 12, 13. Na kuna kipimo ukiweka unaona kabisa majibu yanayokuja sio rafiki kabisa, hata kama hukusomea vipimo, lakini unaona tofauti. Kwa vipimo vingi vinauzwa na watu wengi wanaotumia, unaweza ukachukua. Kwa mfano alikuja mtu mmoja kutoka Dodoma ananiambia, T.R.Msigwa, nimepima kwenye kipimo fulani nimepata negative, lakini nimekwenda kupima kwenye kipimo kingine nimepata positive. Lakini akaja na kipimo hicho kwangu. Alipofika nikamwambia, hivi vipimo kwa ushauri wangu usivitumie. Bahati nzuri mimi nilikuwa na box ya vile vipimo. Akachukua damu yake, ni mtu mzuri sana wa kupima, akachukua damu ya mtu wake akaweka kwenye vipimo takriban 5. Kwa kila kipimo kilitoa majibu yake. Nikamwambia sasa ni vizuri kutafuta kampuni nzuri ili uweze kupata majibu rafiki yatakayokuondoa hofu. Hiyo ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili, tungekuwa tuna wigo mpana wa kufikiri, tungejaribu kuona ni vitu vingapi vinaofanya damu ireact kuwa mtu huyu ni positive. Kwa sababu nimekutana mimi na wanafunzi wanaosoma udaktari, wanasema kinachotushangaza, unaweka damu yako kwenye kipimo fulani unaambiwa positive, baada ya wiki unaweka unaambiwa negative. Sasa kitu gani muhimu au kitu gani tufanye? Mimi ushauri wangu, jibu rahisi rafiki, usikimbilie haraka kupima. Jaribu kufanya uchunguzi wa kutosha kipimo unachopima. Kwa mfano, kuna kampuni fulani singependa kutaja jina lake, nilikuwa na wajaribu kuandikia barua wanipe kwa nini Kuna aina mbili ya kipimo. Kipimo cha kwanza, maji yanakuwa tofauti, boksi linakuwa tofauti, kipimo ndani kinakuwa tofauti. Hawakupi maelezo ya kutosha. Wanakuambia wewe tupe hela tukupe boksi, utajua utakavyopima. Lakini kuna kampuni ambayo mimi natumia sana kupima, ukiwaandikia ni rahisi kukuletea email, rahisi kukuonesha material waliotumia kutengeneza kipimo hicho na kila kitu chake kiko sawa. Kwa hiyo unaona huyu anayekujibu kwa ukaribu na kukueleza namna aliyofanya ni bora zaidi kuliko huyu ambaye hakujibu, yeye anataka tu uchukue hela yako alafu akupe kipimo, wewe mwenyewe utajuana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna masuala ya vipimo kunahitaji umakini wa hali ya juu. Bila hivyo unaweza ukawatukana watu, unaweza ukawalaumu watu, unaweza ukajipa pressure, kumbe tatizo hilo halipo. Na Waafrika wengi wanakwenda India wanakuta hawana moyo, na hapa umehukumiwa wana moyo. Kwa hiyo umakini katika swala la vipimo ni jambo bora zaidi kuliko kukurupuka tu na kupewa taarifa wewe ni positive. Naam.
Pengine T.R.Msigwa, tukielekea katika swali lingine hapa, kuna mtazamaji wetu hapa ameuliza swali, anasema mtu aliyepata maambukizi ya HIV ya awali, je, anaruhusiwa kutumia 4A9?
Ndio suluhisho, ndio suluhisho. Unajua, nilikuwa namjibu leo kijana.